Jina langu naitwa Dreams TZA, ripota wa AyoTV kutokea Kigoma. AyoTV na millardayo.com imefunga safari mpaka katika kijiji cha Muyama. Hapa ni katika shule ya msingi Muyama, wilaya ya Buhigwe, mkoani Kigoma, ambapo alisomea Dr. Philip Mpango, makamu wa rais mteule, kuanzia mwaka 1968 mpaka mwaka 1970. Na hapa nakutana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Muyama. Anatueleza historia fupi tu ya Dr. Philip Mpango, lakini pia anatuonesha darasa alilosomea Dr. Philip Mpango, makamu wa rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Mwalimu Stella S. Shayo, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Muyama. Shule ya msingi Muyama imeanza mwaka 1954. Ni shule ambayo mheshimiwa ambaye alikuwa ni waziri wa fedha Dr. Philip Isdor Mpango alikosomea. Kwa sasa kwa leo ametengeneza historia ya kuwa makamu wa rais. Kwa hiyo tuna furaha sana siku ya leo, imekuwa kama siku ambayo ni ya furaha sana kwa walimu wa shule ya msingi Muyama pamoja na mimi binafsi, kwa sababu Mheshimiwa Mpango ni mtu ambaye namfahamu, nimefanya kazi kwake, nimeshiriki naye sana hata kipindi cha kampeni. So ni mtu ambaye namfahamu, ni mtu ambaye ni very smart sana. Ndugu waandishi wa habari, kama unavyoona hii darasa ndio aliyosomea Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango. Alisomea hapa kwa miaka mitatu. Alianza darasa la 5, la 6 na la 7, na shule ilikuwa inatambulika kama Upper School. Hivyo hii darasa ndio alilosomea likiwa na idadi ya wanafunzi 45, na yeye alikuwa ndio tuseme ndio winga katika hilo darasa. Haya ndio mazingira darasa lake alilosomea Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango. Kipindi cha uongozi wake Dr. Isdor Mpango aliyofika hapa. Yeah.
Akaja kutembelea madarasa pia.
Amejenga madarasa, kuna ofisi ambayo ni administration block ya walimu, na pia amejenga madarasa kule mawili ambayo ni madarasa mazuri nayaona, yana rangi, yana muundo mpya, yani ya zamani. Si unaona kama nimefika tu hapa kama mwalimu mkuu, nimefanya wani kwenye darasa. Wanafunzi wanasoma huko na wanafunzi wa darasa la 6. Huwa na emphasize sana kwamba wasome kwa bidii ili waje apatikane Isdor Mpango mwingine. Na pia mimi kama mwalimu mkuu, kwa sababu nafahamu hii shule amesoma waziri wa fedha ambaye sasa hivi ni makamu wa rais, ninaomba sana wanafunzi pamoja na walimu tunashirikiana kuweza kufanya hii shule ionekane shule ya mfano. Tunajitahidi sana na tutapambana kwa ajili ya kumwenzi makamu wa rais, kwa sababu ni eneo alilosomea, lazima tupambane kuweka mazingira vizuri kumwenzi na yeye. Mimi namuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, shule ya msingi Muyama inakumbuka juhudi zake, lakini pia kwa sababu amesomea hapa, walimu wa shule hii bado wanaishi kwenye nyumba za miaka ile ya 54. Hivyo nyumba hizo ni magofu. Kwa kuwa amekuwa makamu wa rais, tunamuomba sana, nikiwa kama mwalimu mkuu hii shule, aje atusaidie kuboresha nyumba za walimu ili na sisi tuendelee kumwenzi na kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Pia ninamuomba Mheshimiwa Isdor Mpango, hapa kuna kitengo cha walemavu, na wakati wa kampeni zake pia tunajaribu kuongea naye, alikuwa ametuahidi kitu. Kwa hiyo tunamuomba, kwa sababu sasa hivi amekuwa makamu wa rais, asahau ahadi yetu, kwa sababu watoto walemavu na wenyewe wana haki kama watoto wengine. Hawana hosteli, darasa lao lile pia wanalosoma pia lina changamoto kidogo. Hivyo tunaomba tusaidie kwa ajili ya kuboresha kitengo kile cha II.